Kama ilivyo kawaida, kipindi Sabalheri bado ipo hewani, bado tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu na ninajua bado unaendelea kubarikiwa. Nilikuwa nimekueleza ya kwamba tutakuwa na mgeni wetu siku hii ya leo, mgeni wetu wa pili siku hii ya leo, na basi mchungaji amepata kufika katika kipindi, anapata kuwa ni Apostle John William Kimani, mtumishi wa Mungu. Wengi najua mnapata kumjua, lakini atakuwa anapata kutupatia a formal introduction hapa katika kipindi Sabalheri. Kwa hivyo tuchukue nafasi tuweze kumkaribisha na tusikie mengi zaidi kutoka kwake. Mchungaji,
Asante sana anko.
karibu tena sana Apostle katika kipindi.
Asante.
Nimebarikiwa kuweza kuwa pamoja nawe katika kipindi asubuhi hii ya leo, na najua wengi ni wale wanasema asante, leo tunamuona live Apostle Kimani katika Sabalheri, na wengi ni wale ambao labda hawana nafasi ya kupata kujua Apostle Kimani ni nani.
Amen.
Wangetaka labda wapate kumjua zaidi. Kwa hivyo nikupatie hiyo nafasi uweze kuwajulisha.
Asante sana anko.
Yes.
Ningependa kwanza kushukuru watazamaji wetu wote wa MBCI TV, na tunashukuru kwa sababu it is through your support ya kwamba station hii imeweza kuendelea na kufika mahali imefika.
Amen. Yes.
Mi naitwa Apostle John Kimani William na ninaongoza huduma inaitwa Missions to the Body of Christ International. Naweza kusema ya kwamba hiyo ndio huduma yetu kubwa. Wetu wanajua kanisa Kingdom Seekers Fellowship, lakini ningependa kusema ya kwamba Kingdom Seekers Fellowship ni base yetu hapa Nakuru ambayo inatusaidia kufikia watu wengi kwa njia tofauti.
Amen. Ndio.
So tuko na Kingdom Seekers Fellowship kama kanisa letu, lakini huduma ya Missions to the Body of Christ International, mi ni director ambaye naelekeza yale maono. Tuko na mambo kama yale ambayo tuko nayo ya media, MBCI TV and Radio, tuko na Heaven's Gate Prayer Mountain, tuko na MBCI Megatent Meetings, na pia we are also involved in the national prayer.
Ndio.
Yeah.
Na hapo ndipo ninajua tutakuwa tunaingia hata na zaidi siku hii ya leo, kwa sababu kuna ile caravan ambayo Missions to the Body of Christ wamepanga, na ni caravan inazunguka taifa lote la Kenya ikiangazia maombi na amani katika nchi yetu ya Kenya, especially tunapoelekea katika wakati wa uchaguzi. Tuanzie hapo, why take up the initiative to call people to prayer, na sisi wenyewe tusimame katika maombi ya kuombea taifa letu la Kenya?
Asante Anko. Ningependa kwanza kushukuru kwa sababu ya rafiki yangu Bishop Mbugua ambaye ameondoka hapa, ambaye ningependa kusema ya kwamba tuko watu mia kadhaa ambao saa hizi tuko pale Heaven's Gate Prayer Mountain, na tuko pale kwa sababu ya kuombea taifa.
Ndio. Ndio.
Na hili ni jambo ambalo tulipanga kuanzia mwaka jana, kwa sababu MBCI pamoja na ile timu ambayo tunaita National Prayer Committee tumekuwa tukipanga maombi kuanzia mwaka wa 2014.
Okay.
Ndio tuliweza kuja pamoja na tukaweza kufanya conference pale Nairobi, pale Railway Grounds, na tukaweza kuleta kaunti 33 pamoja.
Ndio.
Then mwaka wa 2015 tukaweza tena kuja hapa Nakuru, ambapo Nakuru tuliweza kuleta kaunti 40 pamoja hapa Afraha Stadium. Then mwaka last year tukaweza kuwa pale Nairobi na tukaweza kuleta kaunti 47 zote ziliwakilishwa, tukiliombea taifa, kwa sababu lazima tuweze kuseparate the event from the process.
Amen. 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 Okay.
Hata hii tunafanya saa hizi ya caravan, it's an event, but there is a process that is ongoing ya kuombea taifa hili liweze kuingia mahali Mungu amekusudia. And this process will continue even after the elections. We have plans in place to continue with the prayer. So that I always say we should avoid fire brigade prayers. Yaani maombi ambayo unajua magari ya zimamoto haiondoki kwa stesheni mpaka wakati kunachomeka.
Ndio.
Wakati huo ndio utasikia ving'ora twi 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 zinakimbia kuzima moto. Na kuna Wakristo wengi wa maombi ya zima moto wanaamuka tu wakati kuna shida kubwa katika maisha yao, lakini wakati hakuna shida wanalala. Sisi ambao tunaelekeza maombi haya ya kitaifa, and in fact I want to acknowledge every other prayer group, every other prayer movement that is praying for the nation, because I know we are not alone. It's not only MBCI and the national prayer team that is praying for the nation.
Yes. Yes.
I know there are bishops, I know there are pastors, I know there are intercessors, I know there are prayer movements that are praying for this nation.
Yes. Yes. Amen.
One movement, one church, one ministry is too small for the over 40 million Kenyans.
Yes. Yes.
All of us, we are putting our effort by the grace that God has given to us. But nilikuwa nataka kusema pia hatufanyi kama fire brigade. Hii ni mambo ambayo tumeanza. Wengi pengine wasikilizaji wengi wanajua mambo ya God Bless Kenya ambayo tuliweza kudedicate county zote kuanzia 2010, 2011, 2012 kuendelea, tukaweza kudedicate all the counties immediately after the new constitution. Tuliona these are new houses ambazo zimefunguliwa na tukaenda kuziweka wakfu. So it's something that has been going on now for some time, but we have an event now that is for this season, and maybe I will be able to break it down to our members so that they can be able to get the details. You can be able to know, wanaweza kujua ni wakati gani tunakuja wapi na unaweza kuhusika namna gani.